Wanaendelea na msako dhidi ya genge la majambazi baada ya wenzao watatu kupigwa risasi na kupokonywa bunduki maeneo ya Suneka. Washukiwa waliouawa wakidaiwa kuwa kati ya majambazi waliomuua bawabu mmoja katika uvamizi wa punde eneo hilo. Huyu hapa Crispin Otieno akiarifu zaidi.
Mnamo tarehe 10 mwezi Julai katika mji wa Suneka, kamera hii ya CCTV iliwanasa majambazi wakitekeleza uvamizi kwa kutumia bunduki na kisha kumuua bawabu mmoja katika duka hili la jumla. Maafisa maalum wa polisi ambao walitwikwa jukumu la kuwasaka wote walionaswa katika kanda hiyo walikabiliana na majambazi usiku wa kuamkia leo na kuwaua watatu. Polisi wakiamini kuwa walikuwa kwenye genge lililokuwa likivuka kutoka Migori kwa lengo la kutekeleza uhalifu. Ni katika eneo hili la Kona Mbaya katika barabara kuu kutoka Migori kuelekea mji wa Kisii ambapo watatu hao walipigwa risasi na maafisa wa usalama ambao wamekuwa wakiwafuata kutoka maeneo ya Migori hadi eneo hili. Majambazi hao wanadaiwa kukaidi agizo la maafisa hao kusimama, wakitishia kuwafyatulia risasi maafisa wa usalama. Bunduki hii iliyo na risasi 21, visu vyenye ncha kali, panga na pikipiki yenye nambari feki ni miongoni mwa vifaa vilivyonaswa.
From the intelligence that we had is that they were having a target within Kisii, Keumbu area, and through the intelligence that we had, we were able to find them, and they were fatally injured.
Na ukiangalia hapa kwa scene ni kwamba waliuliwa wote, na kusema kweli Bonchari imekuwa na shida kubwa ya insecurity ambayo tunapea kongole wa maafisa wetu wa kitengo cha CID.
Wamiliki wa duka waliovamia miezi miwili iliyopita wakitambua baadhi ya majambazi hao kwa sura na sare zao.
Na tulipata kuwajua ni zile nguo walikuwa wamevaa ndio zile, na zile bunduki na visu ndio walikuwa wametumia kuja hapa kwangu.
Na waambia asanti kwa kufanya uchunguzi hadi hao majambazi mmewapata, na tumesikia walikufa, si eti tumesikia walikufa, waliuawa jana hadi leo ndio tuliona hizo picha kutoka kwa simu ya mdosi wangu hapa.
Kwa sasa silaha zilizopatikana zitafanyiwa ukaguzi maalum kutoka kwa maabara ya serikali. Crispin Otieno, Runi.